Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Emidio Matias. Ninatumika chini ya kanisa la Mwana Kondoo wa Mungu Pentecost Mission Tanzania, chini ya Askofu Matias Anton. Tunapatikana Kimarashuka, maeneo ya Bwawani. Leo nilitaka ni share na wewe message kidogo ambayo inahusiana na safari yetu ya wokovu. Najua umekuwa ukisikia message nyingi, na kwa sehemu yangu na mimi nipate nafasi hii kufikisha message hii kwako kama mtu wa Mungu na mwanafunzi wa upendo wa Kristo. Nimetaka tuangalie andiko hili kutoka kwenye kitabu cha Marko 11:23 mpaka 24. Yesu anapowaambia wanafunzi wake, aminini nawaambia ya kwamba mtakapokuwa tu na imani kidogo, mwaweza kuwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na ukang'oka. Lakini zaidi akasema tena zaidi ya kwamba mtu anapoomba neno lolote lile analoliomba, kwanza aamini kwamba limekuwa la kwake. Kwa hivyo nikataka tushare message hii kwamba mtaji wa Mkristo, mtaji wa mtu wa Mungu kabla aombe si maombi, ni imani. Imani inatangulia, alafu yanakuja maombi, kwa sababu imani ni msingi wa kuomba kwetu. Ili tujibiwe lazima tuwe na imani, na ili imani ijengeke inakuja, anasema kusikia kwetu kunakuja kwa neno la Mungu au kwa neno la Kristo. Kwa hivyo lazima tuwekeze nguvu yetu kubwa kwenye msingi wa imani, na vile unakwenda kuwekeza kwenye mwezi huu wa maombi, tunapoendelea na maombi ya mwezi huu wa pili, lazima kila mtu awe na hakika ya kwamba akiamini lazima atapata majibu ya kile anachokiomba. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa Waebrania 11:6 anasema, lakini kila amwendeaye Mungu, sharti la kwanza lazima aamini kwamba Mungu yupo. Lakini baada ya kuamini kwamba Mungu yupo, anasema huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kabla uombe, amini kwamba Mungu yupo. Alafu baada ya kuamini kwamba Mungu yupo, amini kwamba anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Hivyo rafiki yangu mpendwa, mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu na rika lote ambalo tunasikia sauti hii inavyozungumza nawe, unavyotazama au unavyonisikia, niseme maneno haya kwamba msingi wa imani yetu upo kwenye imani. Imani ambayo tulijengewa msingi wake tangu kwenye nyaraka za kwanza za mitume na manabii, wakitufundisha kutembea kwenye misingi ya kuamini katika yale ambayo tumejifunza kutoka kwao. Basi kusema maneno haya machache, niombe na wewe. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya neema yako na utukufu wako. Asante kwa ajili ya mtu huyu atakayefanikiwa kuangalia picha au video hii au kusikiliza sauti hii, na kusihi kwa rehema na fadhili zako, achilia neema ndani yetu kama wanafunzi walivyosema, Baba tuongezee imani, basi tuongezee imani ndani yetu, tukawe na uzima na tukawe na ujasiri wa kutembea katika maarifa na enzi yako, katika jina la Yesu, amen. Shalom.